Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Oktoba 28, 2018. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL, ambapo mechi ambayo imemalizika hivi punde ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club, na Ruvu Shooting wamekubali kipigo cha goli 5 ama mkono kwa bila. Niko na Ali Mayai Tembele pamoja na Dominic Salamba. Tumeshuhudia dakika 90 za manyanyaso na mateso kwa Ruvu Shooting.
Kikubwa ni nidhamu. Nafikiri tofauti kubwa kati ya Simba na Ruvu Shooting inajulikana kwamba ilitakiwa Ruvu Shooting waingie wakiwa na nidhamu ya kwenda kukabiliana na timu ambayo wanajua inawazidi uwezo, lakini kuingia kwenda kucheza open football kama timu ambayo wanaona iko nayo sawa sawa ilikuwa ni moja kati ya approach ambayo haikuwa sahihi. Sasa wanakwenda kukutana na kina Okwi, kina Meddie Kagere, kina John Bocco ambao katika kila nafasi moja utilization ni kwa kiwango cha asilimia zaidi ya 50, na ukiachilia mbali magoli ambayo waliokosa kina Okwi, kina Medi, magoli mengine ambayo walikosa magoli matano, magoli mengine matano ambayo wamekosa. Kama wangeweza kufunga yote, hii mechi ingeweza kuondoka na mabao 10 kutokana na nafasi ambazo walizichezea, lakini baadaye wakazikosa. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo imeonyesha tofauti kubwa kati ya Simba ambayo of course ilikuwa inataka ushindi na Ruvu Shooting wakiwa wanataka ushindi. It's obvious Simba ndio walikuwa na nafasi kubwa ya kupata ushindi na tena kwa zaidi ya asilimia 70 au asilimia 80.
Kabla ya kuja kwako Dominic Salamba, uniambie kuhusiana na Emmanuel Okwi akifunga hat-trick yake ya kwanza msimu huu na hat-trick ya pili kwa upande wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa sasa twenzetu uwanja wa Taifa kwake Kiberenge kwa ajili ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili.
Na wekundu wa Msimbazi Simba waliokuwa wageni katika mchezo huu wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5-0 dhidi ya wenyeji wao Ruvu Shooting. Na mara hii tupo na mchezaji mshambuliaji hatari wa klabu ya Simba Emmanuel Okwi ambaye ametoa mpira mara baada ya kupiga magoli matatu, kwa maana kwamba ni hat-trick. Na yeye anazungumziaje mchezo wa leo na amerejea sasa katika ufungaji bora, sasa anaendelea katika zile mbio.
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufanikiwa kupata pointi zetu tatu ambazo tulizifuata siku ya leo, na nimefanikiwa kufunga magoli matatu, lakini vile vile nisingeweza kufanya hivyo bila wachezaji wenzangu kufanya pamoja kama teamwork. Tunashukuru tumepata ushindi na tumepambana kwa pamoja.
Utazamaji mchezo wenyewe, mlionekana kama mngepata mabao mengi zaidi, lakini mkashindwa kuendelea kupata mabao. Tatizo lilikuwa wapi?
Ndio labda tulikosa utulivu sehemu ya nini ya umaliziaji, lakini ni kitu ambacho tutakifanyia kazi. Ligi bado ndefu, bado tuna mechi nyingi, tutaendelea hivyo hivyo kupambana na kuhakikisha kila siku tunafanya kazi ya ziada kuhakikisha tunaweka magoli mengi zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mshambuliaji wa klabu ya Simba Emmanuel Arnold Okwi ambaye mara hii sasa anafikisha magoli 7 mara baada ya leo kuandikisha magoli matatu katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia ninaye hapa mchezaji wa Ruvu Shooting, nahodha, tuambie hali ilikuwaje? Mmekuja mlianza vizuri mwanzoni, lakini dakika zinazozidi kwenda mkaonekana kama kupotea hivi.
Mpira una mabadiliko tofauti mpira. Kama hivi tumekosea ndio hivyo tushakosea.
Kitu gani ambacho kiliwakwamisha kiufundi mkashindwa hata kupata bao hata la kufutia machozi?
Umakini ulikuwa umepungua kabisa katika timu yetu. Tulikuwa tunacheza sivyo ndivyo katika timu.
Msimu uliopita mlifungwa bao 7 na Simba katika mechi ya kwanza. Mara hii mnakutana nao tena mnafungwa idadi hiyo hiyo. Nyinyi kama wachezaji mnajipanga vipi sasa kuelekea mechi zijazo, kwa sababu tayari hii imeshafutika sasa?
Tunajipanga tena upya tena kwa kuangalia mchezo mwingine unaokuja ili tuwete ushindi tena katika timu yetu.
Unaambia nini mashabiki wenu sasa?
Wasivunjike moyo.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Naam, huyo ni nahodha wa timu ya Ruvu Shooting Furuzulu Maganga akiongea kwa huzuni hivyo, anashindwa kabisa kuongea kutokana na matokeo ambayo wameyapata si mazuri kutokana na kupigwa idadi kubwa ya mabao. Na mimi kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam narudi kwenu studio, sina la ziada.
Asante Crispin Hauli na Fuluzulu Maganga pamoja na Emmanuel Okwi. Okwi anaandikisha hat-trick, lakini ni hat-trick yake ya kwanza msimu huu kama ambavyo ilivyokuwa hat-trick ya kwanza msimu uliopita dhidi ya hao hao Ruvu Shooting.
Ana utulivu mkubwa na ni uwanja ambao amekuwa Akipata matokeo kwa mara nyingi sana, na nadhani leo ndo toka ameanza baada ya kutoka michuano ya kimataifa alivyokuja, amekuja na kasi kubwa, amekuwa na utulivu, lakini pia amekuwa na uwezo kukaa kwenye maeneo sahihi. Kwa sababu ukiangalia magoli ambayo mengi amefunga leo, magoli yake yote mawili ni magoli ambayo ilikuwa lazima upate mtu ambaye anaweza akasoma movement ya mchezo. Kwa hiyo alikuwa anakaa nyuma ya mshambuliaji wa kwanza akiangalia movement ya mipira. Kwa hiyo uwezo wake mzuri wa kuweza kuanticipate, kuweza kukaa kwenye maeneo sahihi unapelekea kuweza kufunga magoli ambayo unaweza ukasema ni rahisi, lakini lazima uwe una utulivu mkubwa na experience ya muda mrefu. Kwa hiyo nikimwangalia naona tena bado safari ya ufungaji bora ikiendelea kumuhusu, kwa sababu amekuwa akifunga magoli na bado amekuwa akitengeneza. Kama leo angekuwa yuko makini tunavyozungumza angekuwa na goli 5, kwa sababu amekosa magoli mawili ambayo yalikuwa ni ya wazi kabisa. Kwa hiyo nikimwangalia naona anakwenda kuongeza kitu kwenye Simba, na hii inakwenda kuongeza ile competition. So ukiangalia sasa kila anaingia, akiingia Okwi ana uwezo mkubwa, akiingia Salamba ana uwezo mkubwa, akiingia Meddie Kagere, John Bocco. Kwa hiyo nikiona ile safu mzima ya washambuliaji wa Simba inapelekea kuona kwamba kila mmoja hawezi kujituma, na kama hawataangalia basi watakuwa wanashindana kwenye idadi ya magoli katika swala zima la msimamo wa ufungaji.
Tunaona nini hiyo statistics nzima ya mechi ina taswira gani hii?
Taswira ni kwamba umiliki wa mpira kwa kiwango kikubwa unaona asilimia 63 kwa 37.
Kwa 37
Hii inaonyesha kwamba Simba walikuwa wanacheza mpira muda wote, yani kwa kiwango kikubwa Simba walikuwa wanamiliki mpira, lakini hata shots on target unaona wame shots on target 9. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo mashambulizi waliweza kufanikisha, kwa sababu unapopiga shot on target inafika golini, maana yake ni kwamba shambulizi umelifikisha, ndio mwisho wa shambulizi, aidha unafunga au inacheza. Kwa hiyo hiyo kuwa na shots on target 9 maana yake ni kwamba mashambulizi yaliyofanikiwa kufika golini na akaingia, yaani na akafika golini exactly ni mashambulizi 9. Kwa hiyo ni moja kati ya takwimu ambazo zinaonyesha kwamba Simba kweli huu mpira walikuwa wamedominate kwenye kumiliki mpira, lakini pia hata kwenye kupeleka mashambulizi, ingawa idadi ya kona zilikuwa ndogo. Lakini kitu kingine ni fouls ambazo huwa zinaonyesha taswira ya timu gani ambayo haijacheza mpira. Mara nyingi timu ambayo haimiliki mpira ndio huwa inakuwa inafanya fouls nyingi, kwa sababu ili kwenye kukaba ndio huwa unafanya foul. Ndio sababu unaona Ruvu Shooting wakiwa na foul 16.
16.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii mechi ilikuwa ni mechi ya upande mmoja, kwamba Simba walikuwa wanamiliki mpira lakini pia wamepeleka mashambulizi. Kwa hiyo hizo goli 5 kufunga ni magoli ambayo walistahili kufunga, na hata hivyo kuna magoli 5 ya wazi wamekosa. Kwa hiyo tunapozungumza, kama ungekuwa na usahihi wa angalau kiwango cha asilimia 80, tunapozungumza hapa zingekuwa goli 10.
Fungo 10. Haya bwana, Emmanuel Arnold Okwi amefikisha jumla ya magoli 7 akifungana sasa na mfungaji bora aliyekuwa akiongoza kwenye chati hiyo Eliud Ambokile wa Mbeya City.
Eliud Ambokile.
Lakini matokeo mengine ya TPL ambazo zimecheza leo hii, Azam FC wameichapa Singida United goli 1-0 nyumbani kwao na Mfua mkoani Singida, wakati Kagera Sugar ikikubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Mtibwa Sugar kwenye dabi ya Sukari iliyochezwa Manungu Complex mkoani Morogoro. JKT Tanzania imeifunga Tanzania Prisons goli 1-0, wakati Alliance imetoka sare ya goli 1-1 na Coastal Union. Tukiachana na mechi hizo ambazo zimechezwa leo hii, kesho TPL inaendelea tena kwa mechi mbili. Shinyanga Derby uwanja CCM Kirumba, stendi cha Malawana watawalika wenzao Mwadui FC, lakini hapa Dar es Salaam kwenye uwanja Uhuru, African Lyon watacheza dhidi ya Biashara United. Tukiachana na taarifa hizo za TPL, tukapate mapumziko, alafu tukirejea tutakuja kuangalia taarifa nyingine za mshike mshike viwanjani. Kampuni ya Azam Media Limited imetoa kiasi cha dola za Kimarekani 3,000 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 6,400,000 za Kitanzania kwa ajili ya kuichangia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea kwenye kampeni yake ya kucheza AFCON mwakani. Azam Media imeungana na baadhi ya makampuni mengine kuchanga kiasi hicho cha fedha ambacho kimelenga kila Mtanzania kuhakikisha anashiriki bega kwa bega na Taifa Stars hadi AFCON ya Cameroon. Fatma Abdallah Chikawe ana taarifa zaidi.
Jumapili hii serikali kwa kushirikiana na shirikisho la soka Tanzania TFF imezindua kampeni ya Changia Taifa Stars ili iweze kupata ushindi mbele ya Lesotho Novemba 18. Kabla ya mchezo huo, Taifa Stars itakwenda kuweka kambi ya siku 10 nchini Afrika Kusini, kambi ambayo imeongeza gharama za matumizi kutoka milioni 180 za awali hadi kufikia zaidi ya milioni 300.
Fedha hizi zitawezesha kambi pamoja na mchezo wenyewe wa kiushindani dhidi ya wenyeji wao Lesotho.
Bajeti ya mwanzo tulikuwa nayo ya kuipeleka moja kwa moja, lakini ya ziada ndio ambayo tunachangishana. Kwa hiyo Tanzania tunaomba sana michango yenu. Timu yetu inaingia kwenye mchezo muhimu tarehe 18 mwezi Novemba, na tukishinda tu kwa kweli tiketi yetu kwenda kwenye finali za AFCON ipo wazi, na tungeomba tuiombee timu yetu, lakini vile vile tukaishangilie. Nimeeleza kwamba tayari tumepata mabasi mawili, tutawapa utaratibu ndani ya muda si mrefu kuanzia sasa. Ewe Mtanzania, na wewe sasa jiandae, shilingi 150,000 kwenda na kurudi, ni kuchangia mafuta tu. Na wengine tunamalizia mipango sasa ya ndege, tunataka ndege ya bei nafuu. Tumewaambia ATC nao sasa waingie kufikiria kibiashara. Tumewaambia wenzetu Fastjet nao waingie kugombea hiyo kitu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ndiye mtu wa kwanza kabisa kuichangia Taifa Stars akitoa shilingi milioni 50 siku chache baada ya Tanzania kuifunga Cape Verde magoli 2-0. Mchango huo aliukabidhi kwa viongozi wa TFF, Waziri Mwakyembe na wachezaji wa Taifa Stars Ikulu jijini Dar es Salaam, huku akiwataka kurejea na ushindi, vinginevyo watatafuta namna ya kuzirejesha fedha hizo. Licha kuwa na kadi mbili za manjano zinazomuondoa kwenye mchezo dhidi ya Lesotho, lakini nahodha Mbwana Samatta atakuwa sehemu ya wachezaji wa Taifa Stars watakaoweka kambi nchini Afrika Kusini sambamba na kusafiri na wenzake hadi nchini Lesotho. Waziri Mwakyembe ndiye atakayeongoza msafara wa Tanzania nchini Lesotho kuhakikisha inajikatia tiketi ya kucheza AFCON mwakani kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1980.
Uchaguzi wa klabu ya Simba upo hatarini kurudiwa kwa nafasi ya mwenyekiti endapo Swedi Nkwabi, mgombea wa nafasi hiyo, atashindwa kupata nusu ya kura ya idadi ya kura zote zilizopigwa. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa klabu hiyo Boniface Lihamwike wakati akizungumza na mwandishi wetu Timzo Kalugira kueleza maandalizi ya uchaguzi huo utakaofanyika Novemba mwaka huu. Miongoni mwa masuala ya msingi yaliyofafanua ni uwepo wa mgombea mmoja kwenye nafasi ya mwenyekiti na uhalali wa kura zake.
Kwenye chaguzi zozote zile, ziwe za kisiasa, ziwe za kimichezo kama hizi, utaratibu ulivyo ni kwamba ni mtu mwenyewe yule aspirant anayetaka kugombea ndiye anayekuja anachukua fomu na anafanya hivyo.
Naam.
Sasa kubaki kwa Swedi Nkwabi ni utaratibu wa kawaida kabisa, kwamba kwa sababu aliyekuwepo Mtemi Ramadhani ambaye ilikuwa ni watu wawili ameamua kujitoa. Sasa sisi kama kamati tunaona ni utaratibu wa kawaida wa kiuchaguzi, mtu ana uwezo wa kujitoa kutokana na sababu mbalimbali, na sababu Mtemi Ramadhani amezitoa.
Unadhani kusimama kwa mtu mmoja mpaka mwisho wa uchaguzi kutaweza kufanikisha kumpata kiongozi bora?
Kama kamati tumekuwa shocked. Tulitegemea chaguzi inayohusisha mtu zaidi ya mmoja inakuwa more vibrant, inakuwa more live na vitu vya namna hiyo, lakini as long as kujitoa kwa mtu kanuni zinatambua. Sisi tunachosema ni kwamba kilichotokea ni mambo ya uchaguzi, na sisi tunaingia kwenye uchaguzi na tunategemea Mkwabi atapata, Mkwabi kwa namna yoyote atakayokuwa ni kwamba ni kiongozi ambaye kimsingi akichaguliwa ataiongoza Simba, kwa kuwa kuna kanuni ambazo mtu mmoja akibakia zinafuatwa kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa sawa sawa.
Zoezi la upigaji kura likoje hasa katika nafasi ya mwenyekiti ambaye anakwenda kusimama peke yake?
Kimsingi kwa kuwa amebakia mwenyewe, manake tutakachokifanya Mkwabi ili awe kiongozi wa Simba ni lazima apate 50% plus, apate 50% ongeza kura moja, 50% plus, kwamba kura 50, kura 60, yani nusu ya kura lazima apate. Akipata chini ya hapo, manake kanuni zinaelekeza vinginevyo, pengine uchaguzi unaweza ukarudiwa. Lakini akipata 50% ya kura zote zitakazopigwa, manake atakuwa kiongozi wa Simba. Yeah.
Naam, umesema uchaguzi utarudiwa. Je, utakuwa ni uchaguzi mzima au nafasi moja tu ya mwenyekiti?
Ni nafasi moja tu ya mwenyekiti, kwa sababu hiyo ndiyo yenyewe ambayo itakuwa iliyoleta matatizo au yenye matatizo. Lakini nafasi nyingine kwa kuwa zimefuata kanuni, zimefuata taratibu, hazitarudiwa. Maanake nafasi itakayobakia ni moja tu ya mwenyekiti ambayo tutairudia, kwa maana ya kumpata kiongozi ambaye ni kiongozi bora, kiongozi ambaye amekubalika na wanachama, kuwaongoza wana Simba, kuwapeleka kule ambao Simba inataka kuelekea.
Ni Timzo Kalugira akizungumza na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa klabu ya Simba Boniface Liha Mweke. Lakini pia Timzo hakuishia hapo, akazungumza na Swedi Nkwabi, mgombea pekee wa nafasi ya uwenyekiti katika uchaguzi huo wa Simba utakaofanyika Novemba mwaka huu.
Na uzoefu katika uongozi wa mpira, nishakuwa kiongozi wa Simba katika level ya ujumbe tangu mwaka 2010 mpaka 2014, na vile vile mimi ni msomi kwa kiasi na stashahada ya juu ya biashara katika masoko, na Simba ya sasa hivi inahitaji viongozi ambao wenye experience ya elimu, wenye elimu na wenye experience ya biashara na vitu vingine. Kwa hiyo Simba sasa hivi inaenda kuendeshwa kibiashara zaidi, kwa sababu kuna Simba Sports Club ambayo yenyewe hairuhusiwi kufanya biashara ya aina yoyote kikatiba yetu inavyoeleza, na kuna Simba Sports Club Company Limited ambayo yenyewe ndio itakuwa na misingi ya kibiashara. Kwa hiyo kwa weledi wangu, uzoefu wangu wa kibiashara, kwa sababu na mimi ni mfanyabiashara, naamini nitaisaidia klabu yangu katika kupata stahiki nzuri katika pamoja na tukishirikiana na mwekezaji Bwana Mo Dewji.
Simba ni ya kisomi kwa sasa. Unadhani kwa wajumbe ambao uko nao watakufaa katika uendeshaji wako endapo utafanikiwa kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo?
Nimejaribu kupitia mjumbe mmoja mmoja kuona wengine nimeweza kuona CV zao, wengine nimeweza kuwasikia, wengine nawafahamu. Kwa kweli wapo wajumbe wengi ambao wanafaa katika hii Simba ya sasa, na bahati nzuri kuanzia mimi nayegombea mwenyekiti mpaka wajumbe wengi ni vijana, na vijana wengi bado wana hamu ya maendeleo na wana hamu ya mafanikio katika klabu yao na wana mapenzi ya dhati. Kwa naamini wanachama wa Simba wakitumia busara na wakasikiliza sera na wakaangalia CV za wale wajumbe na kwa Simba na matakwa ya Simba yetu ya sasa, wanaweza wakatuletea wajumbe bora ambao wanaweza wakawakilisha vizuri katika bodi ya wakurugenzi. Kwa sababu pia na wasii wanachama waelewe, sasa hivi hatuchagui tu mjumbe wa kamati ya utendaji, tunachagua mjumbe wa kamati ya utendaji na vile vile ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo watuletee watu ambao wanaweza kuisaidia Simba kwa kuangalia CV zao na kuangalia uwezo wao, na vile vile katika kampeni wawahoji vya kutosha ili wajiridhishe wanaomleta ni nani katika Simba.
Huyo ni Swedi Nkwabi ambaye ni mgombea pekee kwenye uchaguzi wa klabu ya Simba baada ya Mtemi Ramadhani Mangi kujengua kwa kile alichoeleza kwamba amehamishwa kikazi mkoani Dodoma. Na michuano ya riadha ya Rock City Marathon imefikia ukomo leo hii jijini Mwanza, huku Wakenya wakiendeleza ubabe wa mbio ndefu kwa kuibuka washindi kwenye mbio za kilomita 42, huku Tanzania ikifanya vizuri kwenye mbio za kilomita 21 kwa wanaume na wanawake. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Msimu wa 9 wa michuano ya kimataifa ya riadha Rock City Marathon jijini Mwanza, zaidi ya mataifa matano kutoka ndani na nje ya bara la Afrika yameshiriki mbio ndefu na fupi. Lakini wenyeji Tanzania wanaonekana bado vibonde kwa jirani zetu wa Kenya, hasa katika mbio ndefu za kilomita 42, ambapo Morris Masima kwa upande wa wanaume na Naomi Jafet kwa wanawake wakiibuka vinara.
Siri ya ushindi ni mazoezi, lazima ufanye mazoezi ngumu ndio ushinde isi.
Maandalizi ya hii mbio ilikuwa mzuri, isipokuwa tu hiyo magari. Sasa na washauri mwaka ujao angalau waweke watu njiani upande wote ndio wafunge magari.
Emmanuel Kiniga na Failuna Matanga wa Tanzania ndio waliopeperusha vyema bendera ya taifa kwenye mbio za kilomita 21 kwa wanawake na wanaume.
Na pia namshukuru Mungu nimeshinda. Pia nafanya mazoezi kwa kadri ya uwezo wangu.
Lakini vile vile pia nitoe wito kwa Watanzania kuwekeza katika mashindano ya
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ndiye aliongoza mbio hizo.
Sasa mimi niwatie watu moyo tu, kumbe tunaweza watu wote kuwa tunafanya mazoezi. Kama mimi nimeweza, kwa nini watu wengine wasiweze? Sio kwamba mimi ni mbovu sana.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Baraza la Michezo la Majeshi Tanzania BAMATA limebainisha mkakati wake wa kuboresha hali ya michezo nchini, ambapo kwa sasa litakuwa likitoa mafunzo kwa wanajeshi katika michezo ya aina mbalimbali na kuweza kutumika katika timu za taifa. Mkakati huu umeelezwa jijini Arusha wakati wa mkutano wa viongozi wa michezo kutoka vikosi mbalimbali vya majeshi ya ulinzi na usalama. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ana taarifa zaidi.
Mkutano huu wa BAMATA ni mwendelezo wa mchakato wa maandalizi ya michezo ya majeshi yanayotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu. Mpango wa BAMATA hapa ni kukuza vipaji vya michezo kupitia majeshi, na jambo hili linawekwa bayana na makamu mwenyekiti wa kikao cha baraza hilo, Brigedia Jenerali Suleimani Mzee.
Changamoto kubwa tulionayo ni ufinyu wa bajeti ya uendeshaji na upatikanaji wa fedha hizo.
Mkutano wa BAMATA safari hii unaratibiwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Arusha, ambapo akitoa ujumbe kwa maafisa hao wa jeshi, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anasema uongozi wake umetoa nafasi ya kipekee kwenye sekta ya michezo na matumaini yameanza kuonekana baada ya kuichukua timu ya Arusha United inayoshiriki ligi daraja la kwanza.
Tulijaribu kuangalia timu nyingi, na timu ya kwanza ilikuwa ni timu ya AFC ya Arusha. Tulikaa tukazungumza na baadhi ya wadau, baadhi ya viongozi na watu wengine, tukaona mchakato wake ulikuwa ni mrefu sana na muda wa kujadili sana haukuwepo. Lakini baadaye tukafanya mazungumzo na wenzetu wa JKT kupitia CEO wa JKT Oljoro, na baadaye tukafikisha mchakato huu kwa kuongea na mkuu wa jeshi ya JKT, na tukafikia tamati kwa ile timu kukabidhiwa mkoa wa Arusha ili tuweze na sisi kuisukuma, ikiwezekana iingie ligi kuu basi, na kama mkoa pia tuweze kuwa na timu ya ligi kuu.
Na michezo hii ambayo tunategemea kuifanya mwezi Novemba, tunategemea kushirikisha michezo ya mpira wa miguu wanaume, mpira wa pete wanawake, mpira wa mikono wanawake na wanaume, shabaha, riadha wanaume na wanawake, vile vile shabani kwa wanaume na wanawake, boxing.
Ikiwa imeanzishwa mwaka 1977, BAMATA imekuwa ikiratibu na kusimamia shughuli za michezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ramadhan, Azam Sports, Arusha.
Na taarifa hiyo ya Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ndo inatufikisha tamati kwenye Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, nikutakie usiku mwema.